Ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Aliyah ambaye ni mtangazaji wa WCB Wasafi katika kipindi cha Refresh. Ukiacha hivyo, pia ni mrembo ambaye ametajwa sana kuwa kwenye mahusiano na Simba. Hayakuwahi kuwa wazi, lakini ni mahusiano ambayo yalikuwepo na mpaka leo yameacha story. Na wewe kama shabiki wa Aliyah unaruhusiwa kutoa komenti yako hapo chini kwa box la maoni ukifunguka lolote lile kwa bibi Aliyah. Sasa nimekuja kumzungumzia Aliyah baada ya kile ambacho amekifanya Mama Dangote kwa mrembo huyu, na hilo limetokea baada ya wewe kushia hiyo picha unayoiona hapo, kisha akasema Aliyah kama Aliyah, lakini this is Aliyah. Sasa alivyomuita hivyo, mahaba aliyomuonyesha, comment ambayo ameitoa kwa ajili ya kumtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake imegeuka gumzo sana huko kwenye mitandao ya kijamii, imefanya vitu vingi sana vizungumzwe. Lakini pia muda huo huo Zuhura Othman wa Kopa amehusishwa sana, akidaiwa kwamba anapata wakati mgumu sana na hii familia kwa sababu wanamfanyia visa kwa nguvu zote ili tu kumuuzi, kumkera na kumuumiza roho. Lakini pia hilo halija close mind ya kwake Zuchu, naye ameendelea kung'ang'ana, ameendelea kuuma msimamo, ameendelea kuonyesha kwamba kwa Simba hachomoki, hata wasemeje watasubiri sana. Sasa baada ya Mama Dangote kufunguka hayo kwa Aliyah na kumpa makopa kopa, watu wengi sana pale kwa comment section wametililika wakitoa ya moyoni kwa sababu ya kile ambacho amekifanya Mama Dangote kwa Aliyah. Wengine wakimwambia anampalia, anampamba mkwewe mpya, mkwe ambaye anatumika kimikakati kumuondoa Zuchu na nini na nini. Lakini pia wengine wakaanza kumwambia Mama Dangote anavyofanya sio vizuri, cause pia siku ya Eid al-Fitri alimwalika Aliyah nyumbani kwake na wakapata chakula cha Eid pamoja, nayo pia ikawa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii iliyopelekea stori za hapa na pale. Of course wengine wakadai kwamba Mama Dangote anamkubali sana Aliyah kwa sababu hata hao mababy mamas hakuwahi kuwatakia heri za siku ya kumbukumbu za kuzaliwa kwao kwenye peji yake kama hivyo, kama ambavyo amefanya kwa Aliyah. Wengine wakidai yote ni mikakati tu ya kumuumiza roho Zuchu ambaye yupo na Simba, kijana wa Mama Dangote ambaye amekuwa anapata tabu sana kwenye suala zima la kuoa, especially kwa sababu mama yake ndo amekuwa akitajwa sana kuweka kauzibe na kushindwa kuapprove mahusiano mengi ambayo anayaingia Simba. Sasa Zuchu kapewa kama vile anaachwa nje ya mchezo hivi. Ukitizama ukaribu ambao unaonekana kwa Aliyah na watu wengi wa WCB Wasafi ni tofauti na ule ambao upo kwa watu hawa hawa na Zuchu. Jambo hili limekuwa likiwafanya watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wadai kwamba hii familia inaonekana kumkubali na kumpenda zaidi Aliyah kuliko Zuchu, na wanatamani sana Aliyah ndo apate nafasi ya kuwa na Simba na sio Zuchu. Nakumbuka siku ya jana Esma Platnumz alikuwa na session ya maswali na majibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na huko alifunguka vitu vingi sana sana, especially kumhusu Aliyah, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Of course kwa upande wake alifunguka na kudai kwamba yes, ikitokea akaambiwa amchagulie mwanaume kaka yake Diamond Platnumz wa mke wa kuoa, basi hatokuwa na shida, bali atawachagua wote Aliyah pamoja na Zuchu, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtoto wa Kiislamu na anaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Sasa hiyo kauli iliyofanya watu wengi sana wafunguke vitu tofauti tofauti, wakidai kwamba mbona design fulani kama Hii familia inafanya visa na mikasa kwake bibie Zuchu ambaye in short anaendelea kupitia wakati mgumu sana kwa sababu ya kuwa kwenye mahusiano na Simba na vile ambavyo familia inaendelea kumtriti licha ya yeye kutokukata tamaa na kuendelea kuwacherishi kama kawaida bila ya kuwaonyesha kwamba anakereka na kila kitu ambacho kinaendelea. Na of course Aliyah anafurahi sana kwa sababu ya vile ambavyo familia inaendelea kumthamini hata baada ya kila kitu ambacho kimetokea kati yake na Simba. Huku wengine wakidai kwamba Aliyah anatafuta visasi, analipa visasi na anafanya makusudi kumuumiza Zuchu kwa sababu Zuchu alimuumiza first, alimuumiza akampa maumivu makubwa sana na yalipelekea maumivu mengi sana cause yeye ndo alikuwa main chick wa Simba, alafu ghafla ghafla tu Simba akahama mbuga na kuhamia kwa Zuchu, alafu Zuchu akawa na mikwala mingi sana, mara awe mbogo, mara afanye hivi, basi tafrani tupu. Na hizo ndo zikawa moja ya sababu ambazo zilipelekea mambo mengi sana kubadilika na ushoga ushogale ukaisha ghafla kati ya Zuchu na bibie Aliyah. Sasa nakupa fursa mpenzi mtazamaji ya kunipa maoni yako kwenye haya ambayo yametokea. Je, unahisi Mama Dangote anavyomuishi birthday Aliyah, kumwalika kula Eid al-Fitri na kufanya kila kitu kwa ajili ya Aliyah ni kwa sababu tu anataka kumkomoa Zuchu, ama basi ni mtu wao wa karibu ndo maana wanafanya kila kitu kumpa furaha? Utaniambia maoni yako hapo chini kwenye hilo box la maoni, nami hapo sito hesitate kupita niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili. Lakini pia natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe mpenzi mtizamaji kukukumbusha tena na tena, of course nafurahi sana kwa vile unavyonisapoti, so tafadhali na kuomba endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kusahau kushare kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitasema umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa kutena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa mie sina lolote lile lingine la kusema zaidi ya neno kwa heri.